Basi mpenzi mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com, umepata kutazama segment ya kwanza ama part 1 ya exclusive interview pamoja na tukiwa na Bwana Mpenda. Mpenda Mvula, yeye ni bwana mashuhuri sana kama nilivyotambulisha hapo awali. Ameweza kutuambia katika segment ya kwanza kwamba safari yake ya kimuziki, uhusiano wake na bendi hii ya Matimila. Tumai kuna mambo mengi ambayo umeweza kuyafahamu, pengine ulikuwa uyafahamu mwanzoni kuhusiana na Remmy Ongala na bendi nzima ya Matimila na historia ya muziki kiujumla ndani ya mkoa wa Ruvuma. Basi tunakualike sasa tukatazame segment ya pili ambayo itaenda kumtambulisha mzee Mpenda yeye mwenyewe kama Mpenda. Yeye mbali na kuwa na historia na bendi ya Matimila, vile vile yeye aliweza kusimama kama yeye na kuanzisha studio yake na kuanza biashara au kazi za kuwa mpiga picha. Haya, amekuwa mpiga picha mashuhuri sana na wa muda mrefu tangu mwaka 90. Atasimulia, utaona mambo mengi mwenyewe ambayo ataweza kukuambia juu ya kazi hii. Ameweza kufanya mambo mengi. Ewe mwana Ruvuma na wewe unayetazama kutoka nje ya mkoa wa Ruvuma, una mengi ya kujifunza ndani ya Ruvuma TV. Endelea kufuatilia, una mengi ya kujua. Karibu. Tuje sasa katika maisha yako wewe, bwana mzee Mpenda.
Yeah.
Wewe ni mzee mashuhuri, wewe wazungu wanasema famous.
Mimi sijui kama mashuhuri.
Sifa unapewa wewe bwana, hauwezi kujizungumzia.
Ah, basi. Asante bana.
Sipokee bure bure.
Ndio, asante bana.
Sasa hebu tuambie, lini ulianza kujihusisha na hii fani ya upigaji picha? Manake katika matukio makubwa makubwa yote hapa mkoani Ruvuma, hususan hapa manispaa ya Songea, kipi kilikuvutia na lini ulianza rasmi hii kazi?
Mimi ndoto zangu kwanza zilikuwa napenda sana kazi mbili tu. Nilikuwa napenda uandishi wa habari na nilikuwa napenda uchoraji wa ramani za majumba, architecture.
Sawa sawa.
Nikawa mtundu mtundu sana, chora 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 ramani. Hapa chumba, hapa choo, hapa nini. Lakini nikawa nasema mimi napenda sana kuwa mwandishi wa habari. Sasa niwe mtangazaji, niwe mpiga picha, niwe nifanyeje?
Ahuwe mcho. Sawa sawa.
Nikasema nitakuwa mwandishi pia. Lakini sikusoma. Nikawa natumia ujanja tu. Mara ya kwanza kabisa nilipotoka Dar es Salaam, ninapokuambia ndo nimeacha, nikarudi Songea. Nikajishughulisha na biashara ya uuzaji wa mitumba.
Ehe.
Nikaanza kuuzauza mitumba mitaani, nyumba za watu. Hodi bwana, naongoza watoto na nini. Nikaendaenda hivi, kuna siku katika ufunguo mitumba ile nikapata kamera Ricoh kadogo namna kanaitwa Ricoh.
We. Ehe. Sawa sawa.
Ukifungua hivi. Sasa rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Ahmad Seif. Tulikuwa tunauza wote mitumba. Tukashangaa shanga kamera. Sisi tukaenda wakati wa Dar es Salaam mitumba inapatikana kwa Mpalestina, si kunaitwa Kisutu kule, si wapi mtu anunua mitumba ya jumla.
Ehe.
Wakati hiyo mitumba haijazoeleka Songea. Tena ukija nayo kuishi unakimbizwa na polisi.
Sawa sawa.
Basi tumekaa pale Mnazi Mmoja pale, tunapigana picha. Tunapigana picha, tukija huku tunakuja kusafisha black and white. Picha black tunasafishana.
And white.
Sasa mimi nikasema lakini mimi mbona napenda sana uandishi wa habari siku nyingi. Na ukiandika visitosi natakiwa na picha iwe. Siku moja nipo Dar es Salaam, tumenunua maneno, tumekaa pale Mnazi Mmoja pale, tumepumzika, tunangoja katuo mabasi kuja Songea, natoka usiku saa 2 kwa inaitwa Kwacha. Sasa tumekaa mchana majira saa 8 hivi, tukapata watu wanasimuliana pale, wanapigana picha, kuna sema kuna mtambo umefunguliwa hapo. Unaitwa Cheka Nayo, si Cheka Nayo. Hivi picha za rangi zinatoka na nini? Kama kweli kweli. Tukajipiga picha tukaenda kutafuta wapi? Msimbazi hapo. Ndio Cheka Nayo inafunguliwa. Tumefika pale tukuta foleni ya watu wamejaa kweli kweli, wote wa Dar es Salaam na wanashangaa ule mtambo.
Wanataka Sawa sawa.
Na sisi tumekaa foleni mpaka kuja kupata picha karibu basi tuache saa 2 kasoro. Kumbe zinawezekana za rangi. Mimi kuja huku nikaona hapana. Hebu nipate wazo la kufungua studio. Nikafungua studio mwaka 90 mwezi wa pili.
Sawa sawa.
Fungua studio ya picha na nini nini.
Mm.
Lakini nikasema hapana, mimi uandishi bado unanigonga wa habari. Kwa nini napenda uandishi?
Mm.
Nikaenda kumpiga mkulima wa kwanza, alikuwa mwanajeshi.
Mhm.
Jeshi la JKT.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Mzee Lupembe, nakumbuka.
Mhm. Wapi huko?
Mlale.
Mm.
Alikuwa na shamba lake binafsi, alilima soya. Nikampiga picha zile za soya. Na yule nani yule mwanajeshi naye alikuwa na kamera yake. Kwa hiyo akipiga ananiletea mimi huku mikanda namsafishia, na nikaenda Dar es Salaam namsafishia. Kwa hiyo alinipenda sana.
Mm.
Kwa hiyo nikampiga shambani anavuna soya na nini. Nikaja nikaandika sasa caption ya chini napataje?
Ehe.
Nikawa nanunua gazeti.
Ehe.
Wakati ule ndo nipashe majezi naanza anza tu. Kanunua gazeti naangalia picha za wenzangu.
Sawa sawa.
Alafu chini wanaandikaje?
Ehe.
Wanaandika hivi, nikaona kumbe na mimi naandika ile ya kwangu. Lakini wakati huo unaenda kutuma posta.
Aya.
Ukishaandika unaweka kwenye nani?
Bahasha?
Picha unasafisha, kisha picha unaweka kwenye bahasha na picha ile kwenye bahasha na maandishi na nini unatuma.
Mhm.
Bwana, siku hiyo gazeti limetoka naona mkulima wa soya Songea.
Mm. Hukuamini?
Sikuamini. Kumbe na uandishi wenyewe ulivyo.
Sawa sawa.
Basi nikafurahi sana. Kumbe kuna rafiki yangu mmoja natumana ananisikia, maskini mko Dar es Salaam tu tunawasiliana.
Mm.
Alikuwa ndo mwandishi wa habari wa mkoa huu, ndo ameletwa tu. Wakati huo kuna maRDD walikuwa wanaitwa nini, ametoka zake kusoma Marekani sio kwa ameletwa hapa, anaitwa Ahmed Melele, kama anasikia yupo.
Sawa sawa. Mm.
Ahmed Melele ndio mwandishi aliletwa hapa, ndio mwandishi wa mkoa kwa mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Naye akanionaona akasema, wewe nitakuwa nakutumia. Basi ikawa anaposafiri wakati tunaita nani RDD wale madedi wasio.
Ehe.
Siku hizi mnaita rasi sio?
Mhm.
Akisafiri, kwa hiyo yule mwandishi habari ananipa nisafiri na mkuu.
Mhm.
Kwa hiyo tunasafiri vijijini, napiga picha nakuja nasafisha. Nikawa sasa mtaalamu mwenyewe wa kusafisha black and white zile tunatoa kwenye magazeti, kawa vile kawa vile kawa vile. Unaona eh? Na mimi ndio mtu wa kwanza kumshawishi Adam Mwaibabile kuingia kwenye fani ya uandishi wa habari.
Sawa sawa.
Hii haina ubishi kwa sababu alikuwa anafanya kazi benki, alipata matatizo, alikuwa rafiki wa mdogo wangu, anashinda kwenye studio yangu.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Nikamwelekeza, nikamwambia bwana, wewe umesoma hii kazi mbona nzuri, ukifanya hivi utatoka kwenye magazeti nini unalipwa.
Ndio.
Mimi pale nikapunguza, nikaanza kubase sasa kwenye studio kule kwenye uandishi, nikaanza kupunguza kidogo.
Mm.
Nikawaachia wale wadogo.
Ndio.
Nilipoenda pale baadaye nikasema sasa ni maarufu, nikaushika umaarufu hapa, nikawa studio maarufu nini, viongozi wengine nakumbuka studio yangu kana inaitwa South West Photo Studio.
Mm. Mzee mpendwa. Sawa sawa.
Iko msikiti wa wilaya kwa Mchichoroni enzi hizo mwaka 90 91 na kitu. Baadaye nikasema mimi naweza sasa kuna ingine tena ilikuja sikukuu ya wakulima.
Ehe.
Sango Kipozi na dadangu Saladumba, wao ndio walikuwa wasimamizi wa fashion show ya siku ile ya kitaifa ya wakulima. Walifanya fashion show hapa.
Ehe.
Dada Sango Kipozi kama yupo naye nitamkumbusha, labda amenisahau. Saladumba nasikia marehemu amekufa, alikuwa Njombe hapo kwa wilaya sio na nini.
Mm.
Nilikuwa nao, walinipenda wale.
Mm.
Kwa hiyo mimi mwandishi wa kwanza kuandika pale nikawa naandika mimi. Sijasoma. Kwa hiyo napiga picha za wale mabinti wanavyokuwa wanapita pale mbele na nini.
Mm.
Asubuhi naandikia andikia nini, ikatoka kwenye gazeti tena. Nikaona umeona? Basi lakini baadaye niliacha hii kazi, nikatoka pale sasa nikaamua kufanya video sasa shooting, mambo ya shooter, mambo ya video.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa nafanya still kidogo, nikahamia kwenye video sasa.
Mm. Na huu utaalamu sasa, maanake umesema hukwenda shule, hukusoma rasmi.
Ndio.
Utaalamu huu uliuwezaje kuupata? Kuna labda namna ambayo ulianza kujifunza au kwa mtu mtaalamu ukaanza kupata mambo mawili matatu ya kujifunza?
Yaani swali lako zuri sana. Mimi hamna mtu atajisifia kwamba alinifundisha.
Sawa sawa.
Yaani nakwambia ni kipaji changu tu utundu. Nilipewa kamera ya kwanza ya VHS kubwa na marehemu Nura Bora Mwindi, ambaye mdogo wake yupo anaitwa Shafi Bora.
Mhm. Mhm.
Alikuwa wana mdogo wake alikuwa anaitwa Ahmed Bora. Wale alikuwa Ahmed Bora alikuwa meneja wa timu ya Simba kule Dar es Salaam. Shafi Bora alikuwa meneja wa timu ya Maji Maji. Kaka yao alikuwa anaitwa Nura. Siku moja akaniambia Simba leo imefika. Wakati napiga na studio yangu anapiga still picture, na yeye alinifadhili ile studio, alinunulia mataa, akanunulia makapeti.
Mm.
Kwa hiyo alinipenda tu kwa mpiga picha hapo. Akaniambia leo Simba inacheza, chukua kamera yangu hii, nataka ukanipigie mkanda wa mechi ya Simba na Maji Maji.
Mm.
Ndio mara ya kwanza mimi kushika kamera ya video.
Sawa sawa.
Akanielekeza unabonyeza hapa, utafanya hivi, utafanya hivi. Sijui mambo ya mwanga, sijui nini, sijui nini. Mimi nimeingia maji maji. Kila mpira ukipigwa juu na mimi napinduka nayo.
Naona.
Kila ukipigwa hivi na mimi napinduka nayo.
Ndio.
Nirudi na mkanda kwa kweli wa kulizisha.
Sawa sawa.
Leo iliniuma kweli. Kwa nini nimeshindwa kupata hiki? Kamera ya stili na kamera ya video ni vitu tofauti. Siku yake akaniambia leo wamekuja Yanga, kapige tena.
Mhm.
Mtangazaji wangu nilijikaza siku hiyo.
Mm.
Sasa nikaanza kuchezea chezea kamera hivi na nikaona mwanga unaongezeka. Baadaye nikasema hii mishu nataka nibobee kwenye issue.
Ndio. Mm.
Nikapiga nikapata picha tofauti na ile ya Simba.
Mhm. Ukaboresha zaidi. Mm.
Akaniambia kule kwenye studio ni kuzuri lakini ongeza na hii kitu. Hakunipa kamera, akaniambia ongeza na ujuzi huu kitu. Basi ndo nikaanza kuingia mambo ya shooting na nini.
Mm. Mm.
Bakuwa maarufu hivi kama ninavyosema maarufu basi na nashukuru watu wa Ruvuma wamenipokea vizuri.
Mm. Mm.
Nafanya shughuli za maharusi pia. Na fanya shughuli mbalimbali za kiserikali, picha za kiserikali, na kupiga picha za nyingi za ubatizo, vipaimara, nini.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kuna wale wenzetu wengine wanataka picha zile za nani, zile za kulia, zile naye siku nyingine wakitaka tunakwenda.
Mm. Kwenye misiba. Mm.
Unaona bana.
Na ni kumbukumbu njema.
Sasa tunaenda kishingo upande hivyo hivyo, lakini unaenda na maki wenzako ukilia.
Mm. Mm.
Hizo ndo changamoto sasa.
Ndio. Mhm.
Changamoto ya picha za kupiga za misiba hizi.
Ehe.
Sawa?
Mhm.
Unachukuliwa unasema Mungu wangu. Unaenda kule unakwenda kumpiga picha mtu unayemfahamu. Basi wakilia na unalia. Sasa wewe unalilia kwenye kamera tu mle.
Uko nyuma ya kamera lakini unatoa mchozi.
Sasa hata malipo yake yanakuwa madogo, lakini wewe unafanya kazi kubwa ya kupiga moyo kuuma, kulia nini, afu ndani kule kwa mfano mpaka wengine wanakwenda mpaka mochwari kupiga picha huko. Kuna maformalin kule, madawa yanaingia, unaathirika na wewe.
Oh, pia unapiga picha hata ndani ya mochwari.
Yani unachukuliwa picha nyingine.
Mm.
Basi bwana, ndo kazi zenyewe. Kazi zetu kweli zina changamoto nyingi. Changamoto hizo ndo kama hizo yani.
Mm.
Unaona? Lakini mimi napenda sana nipate kazi za habari, za harusi, za kiserikali, za nini zote nafanya.
Mm. Mm.
Na nina ofisi yangu ambayo inashughulikia vitu inaitwa MV Production, iko mtaa wa Deluxe pale.
Mm. Kwa nini MV? MV maana yake nini?
Pale ni yenye M inasimama kwa jina la Mpenda.
Mhm.
Elewa eh? V hapa inakuja video. Alafu unamalizia production.
Ah, okay, MV Video Production. Sawa sawa. Tuambie sasa ni manufaa gani ambayo umeweza kuyapata tangu mwaka 90 ulipofungua studio yako ya kwanza mpaka leo 2017, ni miaka mingi sana. Mm.
Manufaa nimepata na nimeoa
Mm. Kupitia kazi yako.
nikiwa mpiga picha. Mke wangu alikuta mpiga picha.
Sawa sawa. Mm.
Na mke mzuri tu, na akanizalia watoto wazuri na wapenda watatu.
Sawa sawa. Mm.
Naitwa Rosemary Unja.
Mhm.
Mafanikio hayo ya kazi.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini yeye naye pia baada ya picha nilianza naye na kwenye muziki kidogo, picha kidogo, baadaye nikachukua kabisa jumla.
Sawa sawa.
Nimejenga.
Mm.
Nimejenga na nyumba.
Okay.
Sio moja. Naweza kuwa mpiga picha kafisadi fulani.
Mm. Eh. Unaweza ukawa mpiga picha mtu akasema kumbe.
Kwa hiyo kuna sehemu kama tatu naye nina nyumba nzuri tu.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Nina na usafiri wangu mwenyewe ninunua kwa ajili ya kutembelea kurahisisha kazi.
Kwa kazi hizi hizi za kupiga picha.
Ni video tu, mimi sina kazi nyingine bwana.
Mm.
Hizi video nini na nini.
Na mafanikio haya ulioweza kuyapata tangu mwaka 90 ulipoanza studio yako ni labda ndani ya miaka 10 au lini rasmi sasa ukaanza kazi ile ikaanza kukulipa sasa ukasema ndio hiki ni kitu ninafanya kinanifaidisha?
Ndio ya. Ndio maana mtangazaji nilisema vijana sasa hivi wasitaki vitu vya haraka haraka.
Ndio.
Maendeleo ya haraka unaweza kwenda jela bure. Wanataka akianza kazi miezi mitatu awe na nyumba. Nilizungumza kule nyuma.
Mm.
Mimi nimeanza kufungua studio mwaka 90 mwezi wa pili.
Mm.
Huko nyuma nilikuwa napiga picha bila studio. Sasa fikia mwaka 90 mpaka huu 2000 ndio naanza kukwambia na mafanikio ya nyumba hizo na gari hiyo. Sawa.
Mm.
Na mifugo pia.
Sawa sawa.
Na mifugo yangu ya ng'ombe za maziwa, napata maziwa.
Mm.
Kenda kijijini kwangu hapo.
Unazungumzaje hali ya kibiashara kiujumla ndani ya mkoa wa Ruvuma?
Kipindi cha nyuma ilikuwa nzuri kidogo, miaka 3-4 ya nyuma. Lakini kwa sasa sio nzuri sana.
Kwa nini unadhani?
Wimbi kubwa la wapiga video, wapiga shooting wale limezuka, ambao kwa sababu wakishaona tu fulani labda hivi basi unaona wanajiingiza, matokeo yake kazi zinakuwa wanaharibu, wanafanyeje. Yani sasa hivi kazi ya video sio nzuri sana.
Umewahi kufikiria kuwa mkufunzi kwa mfano?
Yeah.
Kuanzisha labda ka shule hivi kadogo, maanake una uzoefu wa miaka mingi sana tangu uingie ndani ya taaluma hii na kazi hii. Umewahi kufikiria labda ufungue shule fulani hivi ndogo ili wimbi la vijana ambao pengine sasa wanavutiwa na kazi unazozifanya, na hawa vijana ambao wanatamani na wao wapiga picha wakae nyuma ya kamera wafanye hiki na kile, na wao wapate kufanya kitu ambacho chenye ubora?
Sijawahi. Ila nilishauriwa, lakini bado sikufikiria, lakini nimeshauriwa.
Ndio?
Waandishi wenzangu walinishauri kutokana na mimi sijajiona kama naweza, sijijuagi tu au sijui vipi, lakini wao wanaona mimi kama naweza na nini, wakanishauri bwana, kwa nini usifungue kanani tu bwana kadarasa, wewe unatupiga misasa, unatuelekeza na wengine wasiojua nini nini. Sikuwapa jibu kwa kweli. Mimi najiona bado. Umeelewa?
Sawa sawa.
Na mpango uzee huu nikasome production.
Sawa sawa.
Sawa. Nitajua tu, kwani nilijuaje kwa mwanzo sikusoma sawa, lakini nitakwenda kujua huko huko. Yaani na mpango wa kujiendeleza pia.
Ndio. Sawa sawa. Unazungumziaje hali ya waandishi wa habari kiujumla nchini Tanzania? Kazi zinavyokwenda na tumekuwa na wimbi la uhuru wa vyombo vya habari na nini. Wewe kama mwandishi mkongwe ukifahamu zamani namna ilivyokuwa hii kazi inakwenda, umefanya kazi katika media, umetuma story na picha, unazungumziaje hali ya waandishi wa habari kama mjumbe vile vile wa bodi ya waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma?
Waandishi wa habari sasa hivi hawathaminiwi. Yaani wanapitia changamoto nyingi, wanaishi kwa shida. Wanaonufaika ni wamiliki tu wa vyombo.
Anayetakiwa kuwathamini ni nani?
Wamiliki wa vyombo na serikali pia, hasa serikali.
Wao wenyewe unadhani wanajithamini?
Ya, kuna baadhi wanajithamini, kuna baadhi wanajiona, unajua kwa sababu gani hawajithamini? Wanaona tu kama kazi sasa ya kawaida kawaida tu na nini. Huwezi kumtoa mwandishi anakwenda kuvumbua story ya madini huko yalikuwa na ya uranium sio nini, anavumbua na kuletea story nini ukamlipa 10,000. Namdhalilisha.
Kiini cha tatizo hili unadhani ni nini?
Wamiliki wanataka tu faida. Kutumia hawa waandishi kufanya kazi kubwa kwa malipo madogo ili wapate faida kwenye vyombo vyao. Lakini sasa ni wakati wa waandishi wenyewe kujiunga kuwa pamoja ili kupinga hii kitu.
Unazungumziaje hii hulka ya waandishi wa habari wengi kuwa wanoko, wachoko, wafukunyuku, wanasema lugha ya mtaani?
Kitu kibaya sana alichokuwa nacho mwandishi wa habari ni ile peni yake. Hajui tu kwamba peni yake inafanana na bunduki. Akiitumia tu vibaya na ulimi wake, unajua ulimi nao uliponza kichwa. Na ulimi wake akiutumia, hata wewe mtangazaji hapa saizi, ukitumia tu ulimi wako vibaya, jamii hii, maana na online iko dunia nzima, tayari umeleta machafuko.
Ndio, dunia nzima.
Hapo ndio serikali inapopigaga kelele hapo kwamba wasomi.
Sawa sawa.
Mimi naona nzuri tu. Hata wale wakongwe waliokuwa saizi walijiona wamefanya sana kwenye media, kwenye nini nini, kwenda kujipiga msasa sio kitu kibaya.
Sio kitu kibaya.
Unaweza kujipiga sasa, unajiweka tu sawa.
Anakwambia anataka endelee kwa kutumia
Ziko open university, ziko nini, unaweza ukawa unakula kuku nyumbani, unaenda shuleni, unafanyaje? Au vipi? Baadaye unajiweka sawa.
Ndio.
Lakini nawachukia sana wanaandika habari za uzushi za umbea. Mtu anazuka tu akipewa hela 20,000 tu, sasa 20 nyingi 10,000. Umeona? Kamwandike fulani kafanya hivi na hivi, kamchafue fulani, kamchafue kiongozi fulani, kamchafue hivi na hivi, unakwenda unaandika. Kwa hela yenyewe shilingi ngapi umepewa hela tu hivi na hivi na hivi. Tayari hujui kwamba peni yako inaweza ikaleta machafuko.
Sawa sawa. Rai yako kwa waandishi wa habari wa mkoa huu wa Ruvuma sasa ni ipi, na mwisho wa siku kwa Tanzania kiujumla?
Kwanza wajiheshimu, alafu wajione wao pia hawajaingizwa kwenye muhimili, lakini wanakaribia kuingia kwenye muhimili wangapi? Sawa? Kwa hiyo wajione kwamba wao ni watu wanaotizama na jamii zaidi. Mtu mwingine sangine asikimbilie polisi. Umeelewa?
Ndio.
Akiona swala tu, mtoto kabakwa mtaani, haendi polisi moja kwa moja, anaenda kwa mwandishi. Unaona? Waache tamaa.
Waache kutumika vibaya na masosi wao. Waache tabia kwamba huyu sosi wangu huyu nini, we simama katikati, ni wewe ni mtoa taarifa kwa wananchi, asitoshi. Sawa. Waache kabisa kusema na habari yako, sio habari yako bwana, vipi bwana? Bwana nitumie kwanza nini ndio nitoe habari yako nini? Hiyo sio taaluma nzuri.
Mm.
Wewe sio mwanahabari mzuri. Siku hizi waandishi wa habari wengi ni wavivu. Anaandika story ya leo, anajua ni endelevu lakini hafuatilii kule mbele.
Mm.
Ameshamaliza hapo. Na kabisa kama hajapata closure na nini ndo hafuatilii kabisa, haina issue.
Haina issue.
Lakini inatakiwa mwandishi fuatilia mpaka mwisho.
Mm.
Ili msomaji au mtazamaji au msomaji awe anajua kabisa, hivi hapa fulani kashikwa na meno ya tembo, anafuatilia baadaye ilikuwaje?
Mwisho wake ni upi?
Mwisho wake nini? Fuatilia mpaka siku anaenda jela anafungwa. Watu wanaelewa.
Sawa sawa.
Lakini utasikia meno ya tembo nini basi.
Inaishia. Na pengine hizi stories zinakuaga zinafanyiwa kesi kama hizi zinapatiwa ufumbuzi, ila kwa vile waandishi wafuatilii.
Hawakwenda na stori za mahakamani ndo hawataki kabisa za kwenda mahakamani.
Sawa sawa. Basi nikushukuru sana mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Natumai umejifunza mambo mengi sana kutokana na mazungumzo tuliyokuwa nayo na mheshimiwa wetu. Namuita mheshimiwa kwa sababu ni mkongwe, anastahili kupewa hadhi ya uheshimiwa kwa yale ambayo ameyatenda. Pengine wengi wana Ruvuma hayafahamu mchango wake katika maendeleo na katika kukuza uchumi wa mkoa huu wa Ruvuma kwa namna moja ama nyingine. Tulikuwa naye Mzee Mpenda katika segment hii ya pili ama part 2. Umepata kusikia historia ya maisha yake baada ya kuondoka katika ile historia ambayo ilikuwa inamhusu yeye pia katika bendi ile ya Matimila Orchestra enzi zile, mpaka pale alipoingia mkongwe na msanii lejendari Remmy Ongala. Lakini tumepata kusikia maisha yake, changamoto alizopitia, kazi alizozifanya. Yeye ni mashuhuri sana hapa mkoani Ruvuma, hususan hapa manispaa katika masuala ya upigaji picha, uandishi wa habari. Alifungua studio yake ya kwanza mwaka 90 mwezi wa pili. Hebu pata picha mpaka leo hii anafanya kazi vizuri na studio yake bado ipo inafanya kazi. Basi tukushukuru sana na tumshukuru yeye ambaye amefika hapa.
Hongereni sana. Hongereni sana baba.
Asante sana mzee, tunashukuru na tunaomba busara yako endelee kutawala na sisi tuendelee kufika mbali zaidi.
Asante. Sawa. Amina, amina, amina baba. Amina. Nakupongeza naye binti uko vizuri. Sawa, amina sana.
Asante sana. Hii ni exclusive interview. Nikushauri uendelee kufuatilia Ruvuma TV kupitia YouTube channel yetu. Tafadhali subscribe, bofya pale, utaweza kufuatilia na kupata habari zote papo hapo zinapowekwa na studio zetu. Vile vile usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RuvumaTV. Utapata habari kemkem kutoka ndani ya mkoa wa Ruvuma na nje ya mkoa wa Ruvuma na nje ya Tanzania vile vile. Utahabarika na kuburudika. Nikushukuru sana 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 kwa kuchukua muda wako kutazama Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Asante sana, mpaka muda mwingine, nikutakie kazi njema na kila laheri. Asante.